Na Asia akiwa anatazama Mahiri pamoja na Ugu akiwa anaendesha baiskeli akiwa anashindana. Hasa dogo janja Ugu akamwambia mama, unajua kuendesha baiskeli? Akamwambia ndio najua, ila ni muda mrefu sana nishasahau hadi kuendesha baiskeli. Eh mama, panda panda panda. Kwa hiyo akapanda, huku bwana mkubwa Mahiri akimpa usaidizi wa kumsaidia kunyonga baiskeli. Si akataka kudondoka. Katika kutaka kudondoka, bwana mkubwa Mahiri akamkamata kiuno. Kumbe bana, lile tukio zima Kemal pamoja na mtoto wake Nergis walipata kushuhudia. Kemal hakutaka kuongea chochote, akaondoka zake. Nergis akamwambia mdogo wangu Ugu, baba yetu mzazi ana surprise nzuri kwa ajili yetu. Akasema hivi, mimi sitaki surprise yote kutoka kwa baba yetu mzazi. Baada ya pale sasa dogo janja ule akaondoka, huku bidada Nergis akimwashia moto bwana mkubwa Mahiri akimwambia kwamba hivi, wewe sio baba yetu mzazi, baba yetu mzazi ni Kemal Kaya, tafadhali tunakushukuru kwa kila kitu, ila fahamu nafasi yako. Upande wa pili usiku wake ulivyofika, sasa huyu mzee Haruni akawa anamwambia mjukuu wake Eliada kwamba anaamini kwamba katika makosa aliyofanya yule mshenzi basi atakuwa amejifunza, huku bibi yake kumwambia mjukuu wangu, tafadhali nakuomba usirudie tena. Baada ya pale sasa bidada Zaidi akaanza kuleta vimaneno fulani hivi vya chokochoko ambavyo vile vimaneno bana watu wengi walishindwa kuvielewa, ila vilikuwa vinamuhusu Mahiri, Kemal na Asiye, huku mama yule bibi Nedrit akiwa anafahamu kinachoongelewa pale. Anasema kuna siku moja nilienda klabu, kwenda klabu nilipata kuona wanaume wawili, ule mwanaume mmoja ana watoto wawili, afu watoto wawili kumbe na ule mwanaume mwingine, afu bila kujua kwamba yani vimaneno fulani vya ambavyo Mahiri anavielewa na Asiye anavielewa na Kemal anavielewa, huku akimwambia hivi, naona mwisho wake kuna mtu atapata talaka, au unasemaje Asiye? Unasemaje? Ah, Kemal anambia jamani, nashukuru kwa chakula, mimi kuna mambo anaendelea kuyafanya huko nje, akaondoka zake. Huku bwana mkubwa Rachi akiwa anafahamu kwamba ndio swala la klabu yeye ndio alikuwa analengwa, ila kumbe hata alikuwa analengwa ni Kemal, Asiye pamoja na Mahiri. Sasa baada pale bana, Kemal alitoka zake nje kwenda kuandaa sehemu kwa ajili ya kutazama sinema, huku Nergis akiwa ameongozana na mdogo wake Hamid. Kufika pale akaulizwa hivi, yuko wapi Ugur? Akasema Ugur hawezi kuja, yuko chumbani. Akasema basi sawa, acha mimi niende nikamwambie aje. Sasa huku bidada Asiye alikuwa anamwambia mwanae kwamba aache kiburi, aache ujeuri, aende wakaangalia wote sinema, ila dogo janja yule Ugur alikataa kata kata, akasema kwamba mimi siwezi kumwita Kemal baba na siwezi kuwa na urafiki na Hamid. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kemal akapata kuingia ndani na kwenda sasa kuanza kumshawishi dogo janja waende wakatizame wote sinema. Kwa hiyo sasa hapo akaanza kumpa story ya kuhusiana na hiyo movie inaitwa Time Travel, huku dogo janja Ugur akisema kwamba hiyo movie anaifahamu. Kwa hiyo sasa bwana mkubwa akaanza kumuelezea sasa kisanga chake ambacho kilimkuta wakati anataka kutazama hiyo filamu akiwa na umri wa miaka 15. Siku moja alienda kutazama hiyo movie akashindwa kutazama mpaka ikafika katikati, ikabidi sasa wapigwe kofi na akaacha kuangalia sinema. Kwa hiyo dogo janja kupapia zile swaga, mama yake akamwambia bwana Kemal, tusiongee sana, kama hataki muache, usiku mwema, uzime taa. Wakaondoka zao nje, huku Asiye na Kemal wakiamini kwamba dogo janja yule atakuja kweli. Bwana Ugur akapata kufika pale. Ugur kufika pale akakaribishwa vizuri. Bwana mkubwa sasa Kemal akaanza sasa kuwapa popcorn kwamba wasiangalie movie kinyonge. Popcorn, anambia mnaonaje popcorn hizo tamu hizi kwa ajili yako, hizi kwa ajili ya hawa watoto. Akapa tena vinywaji, hivi vinywaji vya watoto, soda kwa nyinyi watu wazima zipo, msijali. Akapatia sasa soda Nergis pamoja na mrembo wake Asiye, huku bidada akiwa anatazamwa wakati akinywa hiyo soda.